Moja kati ya wasanii ambao wamepitia maisha magumu lakini hivi sasa wana maisha mazuri. Naposema mazuri ni mazuri kweli kweli. Basi huwezi ukamwacha msanii huyu wa Bongo Flava Marioo. Marioo amejing'olea umaarufu mzuri sana, lakini hivi sasa amekuwa ni msanii superstar. Yaani ukiongelea msanii anayefanya vizuri Tanzania, basi huwezi ukamwacha Marioo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hivi Marioo anaishi wapi? Hilo ni swali ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza, na yeye mwenyewe huwa hapendi kushare maisha yake sana zaidi ya muziki. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram leo hii ameshare sehemu ambayo anaishi, na hii sehemu huenda ikawa ni mjengo wake bwana. Najua tena wasanii wanaingiza pesa siku hizi, kwa hiyo huenda akawa ameamua kujitusu kununua, au huenda akawa ameamua kujenga mwenyewe, maana yake hajawahi kufunguka sehemu yoyote kutokana na wapi anaishi au ni nyumba aina gani anayoishi, je anajenga au namna gani vipi. Ni msanii ambaye anapenda sana kukaa kimya kuhusiana na maisha yake. Utaona hapo kuna gari mbili, gari kali kweli kweli hizi, yani hapo ameacha hela nyingi, lakini kuna bonge moja ya mjengo, na kama anafanya fanya usafi hivi, kuna mpira hapo, na hata ukiangalia hii nyumba ni nyumba inaonekana mpya kabisa, yani sio nyumba ambayo labda wameshakaa watu au imekuaje, lakini ni nyumba mpya hii. Sasa kikubwa zaidi, je, hii nyumba ni ya Marioo? Lakini bonge moja la mjengo, yani hata ukimwangalia Marioo mwenyewe unaweza kusema huyu ni yeye au ni mlinzi hapo anafanya fanya usafi, lakini huenda ni mjengo wake bwana. Marioo sasa ni msanii mkubwa sana sana, ni msanii ambaye anapiga show nyingi na ni show kubwa, show zenye pesa nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kuweza kununua nyumba kama hii au gari hizo unazoziona hapo kwake yeye ni kitu cha kawaida tu, kwani anafanya makubwa sana sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hebu niachie comment yako hapo, lakini kabla hujaniachia comment yako nikusindikize na ujumbe ambao ameuweka hapa. Akasema hivi: kwa hiyo mnasema tuanze na video ya wimbo gani kutoa kwenye album? Hilo ndio swali ambalo amewauliza mashabiki zake. Je, tuanze na video gani? Nafahamu ameachia album huyu, lakini hajaweka wazi kwamba hapo ni sehemu ambayo anaishi, ni nyumba yake, lakini kwa jinsi ambavyo ameuliza bwana, kauliza kibabe kweli kweli, huenda huo ni mjengo wake. Hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha. Msasa kisasa zaidi.